Anayetazama atadhani ni sehemu ya filamu za maajabu ya sayansi, lakini mkono huu bandia unaometameta unaweza kubadilisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Ulibuniwa na wahandisi David Gadu na Moses Kinyua na upata amri zake kwa mawasiliano na akili ya binadamu. Ujumbe kutoka kwa akili hubadilishwa na kuwa signal ya umeme inayopitia kwa kifaa hiki kinachovaliwa kichwani. Umeme huu unasukumwa na kwenda hadi kwenye kijisanduku cha roboti hii ambayo inauwezesha mkono huu bandia kutekeleza majukumu yake. Ni mkono uliotengenezwa kutokana na vipande vya mbao zilizotumiwa awali pamoja na vifaa vingine. David Gadu, mmoja wa walioubuni mkono huu, anaeleza.
This is an upper limb biorobotic hand prosthetic that uses brain signals to locomote its hand, to move the hand according to your desires.
Huu ni mkono bandia ambao unawasiliana na akili ili kutekeleza majukumu unayotaka. Mkono huu wa kiroboti hutumia ujumbe unaotoka kwa akili ya binadamu na kubadilisha ujumbe huo na kuwa kama mawasiliano ya njia ya umeme ambayo yanasukumwa hadi kwenye mkono na kuupatia ujumbe kuhusu ni nini unachohitaji kukifanya.
This biorobotic hand uses those brain signals and converts those brain signals, amplifies them,
Kinyua na mhandisi mwenzake Gadu wanasema walibuni mkono huu baada ya kushuhudia wakati wa utoto wao changamoto ambazo watu wengi wanaoishi na ulemavu hukabiliwa nazo katika sehemu mbalimbali za miji na vijijini nchini Kenya.
the currents is further pushed forward to the circuit of the robot.
Wawili hao walilazimika kusitisha masomo yao ya chuo kikuu baada ya kumaliza masomo ya kidato cha nne kwa sababu wazazi wao hawakuwa na uwezo wa kugharamia masomo ya chuoni. Hilo hata hivyo halikuwavunja moyo, kwani walianza kujifunza wenyewe jinsi ya kutengeneza mkono kama huu. Mkono huu ni mwepesi, hali ambayo inaufanya rahisi kwa watu wenye ulemavu kuutumia. David Gichimu, afisa anayesimamia kitengo cha urekebishaji cha chama cha kitaifa cha walemavu nchini Kenya, APDK, anadai kwamba mkono huu unaweza kuleta mageuzi makubwa katika sekta hiyo na pia kuwasaidia watu waliopoteza uwezo wa kutumia viungo vyao.
First of all, let me mention the prosthetic, especially in terms of upper limb prosthesis, is one aspect that we have been missing or we have been really, really slow in terms of rehabilitation.
Kwanza kabisa niseme hii ni aina ya teknolojia ya mikono bandia ambayo haijakuwapo au ambayo imekuwa ikikua kwa kasi ndogo.
But such invention of prosthetic arms and such level of technology will go in a big way, not just improving our economy in terms of production, but
Kiwango hiki cha ubunifu na teknolojia hii zitakuwa muhimu katika kuimarisha uchumi wetu, si tu kupitia uzalishaji, bali pia kukubalika katika jamii.
Lakini licha ya hatua walioipiga, Kinyua na Gadu hawajaweza kuanza uzalishaji wa jumla wa mikono hii kwa kukosa ufadhili. Hata hivyo, kama mikono hii ingezalishwa kwa wingi nchini Kenya, hapana shaka kwamba ingewafaidi watu wengi zaidi walio na ulemavu pamoja na kuchangia ukuaji wa uchumi. Hapa kwenye meza ya sayansi na teknolojia hatukufanikiwa kupata jibu la swali hili. Je, ni rahisi kwa raia wa kawaida kumudu gharama ya mkono mmoja kama huu? Na je, unagharimu kiasi gani cha pesa? BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.